Zitakuwa bayana siri.
Sana kwa surprise yako. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana, manake wewe na mjumbe Baraza la Ulama BAKWATA Taifa leo umetuonyesha maajabu makubwa katika uongozi huu wa BAKWATA jiji la Dodoma. Niendelee kutambulisha, nimtambue katibu wa JUAKITA mkoa, mama yetu Bi Kudra Mwenye Mvua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makamu mwenyekiti JUAKITA mkoa ngazi ya dawa na tablighi Bi Asia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katibu wetu wa wilaya ndugu yetu aliyesomea risala Ustadh Ahmad Msuri. Katibu wa mahakama ya kadhi mkoa ndugu yetu Muhammad Sendaro. Lakini na kadhi ni kusimamisha kwa mara nyingine naibu kadhi Sheikh Nuruddin Ramadhan. Katibu wa mahakama ya kadhi wilaya ambapo nyinyi ndio wenyeji ndugu yetu Ustadhi Juma bin Idi. Mashekhe wote wa kata kutoka kata mbalimbali, maimamu na viongozi wa JUAKITA wilaya na JUVIKIBA wilaya na mkoa, niseme tena salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, hii ni hafla fupi iliyoandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA hapa jiji la Dodoma au BAKWATA wilaya ya Dodoma. Lakini hafla yenyewe ilikuwa ni hafla ya pongezi na maombi baada ya Mwenyezi Mungu kunijalia mimi mja wake kutunukiwa shahada ya uzamivu ya udaktari wa heshima ambapo ni Doctor of Philosophy, Leadership and Counseling kutoka chuo kikuu cha Lucent University ambapo kiko nchini Uingereza, London. Na siku ya kutunukiwa sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi sana katika ukumbi wa New Generation, kitu kama hicho pale Kisasa. Tulikuwa takriban wanafunzi wale wa darasani wa bachelor, lakini wa masters na wa PhD na PhD ya kwetu pia kutunukiwa. Tulikuwa zaidi kama wanafunzi 200. Na kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA likafanya lililofanya kwa ngazi ya mkoa. Nadhani wewe ulikuwa una dharura kipindi tunawasiliana huko Kondoa, lakini alinipigia simu msaidizi, nikamwambia niko Tanga kwa Mndolwa Korogwe. Kulikuwa kuna hadhara kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Nikamwambia nitarejea mpaka Jumatatu nitakuwa Dodoma. Lakini nia yako na dhamira yako ilikuwa ya kuja, ilikuwa iko pale pale. Naamini kiukweli una mapenzi makubwa na upendo wa thamani sana kwetu. Na mara kwa mara nyinyi mashehe, maimamu, walimu, mashahidi. Ni hafla moja tu ya juzi ya BAKWATA mkoa ndio tumemkosa mkuu wa mkoa, lakini matukio yote tunayo. Kwa hiyo nadhani leo kasema hapana, pamoja na majukumu niliyokuwa nayo nitatoka. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mjumbe Baraza la Ulama, mgeni wetu Sheikh Ali Muhiddin Mkogole, mimi sina maneno zaidi ya kuwashukuru BAKWATA ngazi ya mkoa walivyofanya kivyao, niliwashukuru. Lakini nawashukuru sana viongozi wote na haswa uongozi wa BAKWATA wilaya. Nikizungumzia wilaya mpaka mashehe wa kata, maimamu na walimu.
Na wana tarika. Sina cha kukulipeni, kama alivyosema Mtume Muhammad, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakaye kufanyeni jambo jema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, mkitopata cha kumlipa basi muombeni dua, muombeni Mungu. Mimi nadhani ulimi wangu ni kukuombea Mungu, kukuombeni Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla ya kuja kwako tulilianza jambo baada ya mshuko wa swala ya alasiri, na kilichofanyika hapa ni kupewa tuzo kama zawadi mbili. Moja imefanywa na mjumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya ndugu yetu Bwana Ambari, na nyingine imefanywa na Ustadhi Juma ambaye ni katibu wa mahakama ya kadhi wilaya. Lakini wao wote wamefanya kwa kuwakilisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini. Na hizo tuzo baada zikikupendeza tutazileta hapa na wewe utazikabidhi kwa niaba yao, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa amani na utulivu, kamati ya amani, kamati ya usalama. Kwa si vibaya ukapata baraka ya hicho walichokifanya, kwa sababu nao umetujoin. Lakini nilisema kwamba hii PhD niloipata si ya kwangu, mmepata watu wa Dodoma, mmepata BAKWATA mkoa wa Dodoma, BAKWATA wilaya, BAKWATA kata, BAKWATA taifa. Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mjumbe Baraza la Ulamaa, bila ya hawa sio mimi. Mti unaitwa mti unapokuwa una matawi na majani. Kwa hiyo kama ni sehemu mimi ya mti, basi haya ndiyo matawi na majani yaliyoupendezesha ule mti mpaka ukaonekana na watu wakaja kupumzika kivulini. Na hawa ndio walionipamba mpaka kuonekana hapa. Lakini nikasema na ushukuru sana uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa. Na leo tuna mjumbe Baraza la Ulama Sheikh Ali Muhiddin Mkogole. Hawa ndio wanaomsaidia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kila jambo. Nimshukuru sana Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Kama sio yeye na baraza lake hili la ulama kunipa nafasi hii, sijui hata hizo sehemu zingine wangeniona, kwa sababu walinipa uwanja wakanikabidhi mpira. Kwa hiyo matokeo yake wakasema tunataka tuone magoli na ushindi. Naamini mpaka kufika nchi huko duniani wameliona hili ni jambo la kupongezwa sana Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulama, lakini kupongezwa sana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma, lakini mkuu wa mkoa kukupongeza sana wewe kama muhimili wa serikali, ambapo mara kwa mara tunakuwa pamoja na nawakilisha hao wenzangu kwako vizuri, na hata nyinyi serikali mkatambua mchango wetu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nashukuru sana. Lakini niseme tu, si nimekurupuka tu nikapewa cheti. Kama mlivyoona muhadhiri mwalimu wangu mmoja alikuja alisema hawa waliingia darasani mwaka huu online baada ya kupitia CV zetu. Kalimatu haki. Pamoja na neno la shukrani, Mheshimiwa mjumbe Baraza la Ulama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, PhD hii ni ya kutambua nafasi yangu katika majukumu niliyopitia baada ya kuwa tumesoma, lakini huko nyuma katika harakati Kusoma kwangu nimesoma nchini Tripoli, Libya, bachelor, elimu ya dini na sheria za Kiislamu. Niliporudi nilisoma magister au masters online, chuo kikuu kinaitwa Al-Madina International University, makao makuu yake yako Malaysia, nchini Malaysia. Na baada ya hapo nadhani moja katika barua zao na utambulisho wa chuo kwamba mimi ni mwanafunzi kipindi hicho, miaka hiyo, nimekuja na nakala moja hii hapa. Lakini ukiachilia mbali hivyo, tumefanya harakati nyingi kubwa za kidini na za kijamii. Lakini pia vile vile miongoni mwa za kidini tulipata pongezi kutoka taasisi ya DMC. DMC inafahamika katika masala hata mwezi wa Ramadhani ya iftar, kuwafuturisha waliofungwa magereza na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo michango yenyewe iliyokuwa inakusudiwa ni kama hiyo. Lakini pia vile vile nilishiriki kutoa masomo lakini katika shirika la ICRC, na wao pia wakatambua mchango wangu, ambalo makao makuu yake ni Geneva. Cheti hiki hapa. Lakini pia vile vile nimechukua baadhi tu, make ningekuwa navyo tungejaza box zima. Nimechukua baadhi. Nayo certificate ambayo na mkatibu wa soma hiyo. Soma.
Hii ni Certificate of Appreciation, yani cheti cha kutambua mchango ambacho kimetolewa na United Nations kwa maana ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hichi aliyokitoa ni bwana huyu ni Secretary wa Joint Commemoration Committee na United Nations Information Center Dar es Salaam. Kwa hiyo hichi ni cheti cha kutambua mchango wake ambacho kimetolewa na shirika la kimataifa la Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika International Peace Day, yani siku ya kimataifa ya amani duniani.
Somo naisha hapo. Sisemi kwa ajili ya fahari, sipo kwa ajili ya kujifaharisha. Nchini Irani. Hiki hapa ni nchini Irani, hichi kimeandikwa Kiarabu, shahadatu takdiri yufidu ma'hadul Imam Sadiqi alayhi salam litahili thaqafi bi anna al-akhi Mustafa Rajab Shaban qad sharaka fi dawrati ar-rasul al-a'zam sallallahu alayhi wasallam. Hii nilishiriki seminar short course nchini Iran. Mwisho kabisa na mwisho kabisa, hiki ni cha nchini Masri. Hapa Mheshimiwa mjumbe Baraza la Ulama nilimwakilisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini nilienda kama kaimu mufti. Nadhani mlikuwa mna kikao fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti akanituma nimwakilishe. Na baada katika kumwakilisha tulikwenda mashehe kama 6-7. Kwa hiyo hii Wizaratul Awqaf Al-Masriya, Wizara ya Wakfu na Mali ya Amana ya Masri, ambayo ndio inasimamia mambo ya dini zote kule. Kwa hiyo hii imeandikwa li Sayyidi Mustafa Rajab Shaban min dawlati Tanzania ash-shaqiqa limusharakati fi dawrati al-ilmiya al-mutakhassisa allati aqadatha akademiya al-awqaf ad-dawliya bil-Qahirati linuqbati min ulamai wa a'immati dawlati Tanzania fi al-fatrati min ila kadha. Hii michango ndio imekuja mwisho, nimesema vingi lakini nimekuja na vichache tu. Mwisho ndo michango yote, harakati hizo zingine na zingine ambazo sijazisoma, Hiyo PhD inayozungumzwa na mnayoipongeza leo, na kushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuwepo kwako, labda mpe asome. Hapo ndio mwisho wa maneno yangu, kisha nikae. Asante, karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu, naomba kueleza walau kwa uchache shahada ambayo ya udaktari ambayo ametunikiwa Sheikh Mustafa Rajab Shaban ambaye ni PhD ya falsafa. PhD hii imetolewa na chuo cha Lucent University, chuo ambacho kiko nchini Uingereza. Kwa hiyo kinasema kama ifuatavyo: Lucent University does hereby confer upon Mustafa Rajab Shaban the honorary degree of Doctor of Philosophy in Leadership and Counseling. Kwa maana ya kwamba shahada hii ya falsafa imetolewa kwa masuala ya uongozi na masuala mazima ya usuluhishi wa migogoro. Sasa wanasema together with all the rights, responsibility and privileges thereunto appertaining in testimony whereof we have affixed our names and seal this 13th day of November in the year of our Lord 2024, 797 King Street, London, UK, WC 63 7SO. Hapa tunampata Academic Registrar na Director of Studies. Haya ni majina ya Kizungu kidogo, usomaji wake na changamoto. Nadhani wote tumeelewana kwa sababu lugha iliyotumika najua wengi tunaifahamu, au sio? Kwa kutokana na hitajio la muda, basi sitaweza kuelezea kwa Kiswahili. Naomba kuwasilisha.
Asante. Si fahari kwangu wala si ria wala si majigambo. Namwomba Mwenyezi Mungu anifanye kama nilikuwa mnyenyekevu basi niwe mnyenyekevu zaidi, na kama nilikuwa na chembe chembe za kiburi, Mwenyezi Mungu aniondolee. PhD nifanye hii kuwa ni mwenye kuendelea zaidi kuihudumia jamii na kuwa mkarimu zaidi na mpole zaidi na mwenye ushirikiano zaidi zaidi na wenzangu. Hii iwe ndio dira ya jamii, lakini dira pia vile vile ya Waislamu pia wa mkoa wa Dodoma pamoja na serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuruni sana kwa mara nyingine.